Kaka, kuna kijana mmoja
Ndiyo.
pale kwenye TikTok. Kaka, ukijana kajitengezea umaarufu pale kwenye TikTok akisema kwamba expensive shit, god damn it, toka magetoni, Maisha kituristi turisti.
Ndiyo. Maisha kituristi.
Mimi nikiamka napatana na nature, wewe ukiamka wapatana na Pampers, kinyesi nini, yani
Maisha yako tafrani. Tafash bin Taabani.
Yani nasemaje, maisha kituristi, pambana kijana, yani take it or leave it.
Ndiyo. Or leave it.
Anaitwa Chimakeke bosi wangu, and ametengeza controversy sana mtandaoni kwa kuongea ukweli, kuambia watu wapambane, usidream tu kwamba unataka kwenda nje kule, lakini bwana, pambania maisha yako.
Naam.
Maisha yake hajulikani kweli kwamba ni Mkenya au Mtanzania.
Lakini kwa sasa naishi UK pale.
Yupo UK, amepata kidosho ambaye ni mzungu ndo anaishi naye, au sio?
Ndiyo. Naam.
E bwana, leo hii ndo tunamkalisha katika hii si ya kusahau. Tuangalie baadhi ya video zake ambazo amekuwa akitengeneza pale online, lakini kijana sio msafi wa haja, kwa hivyo inabidi tunabana kibeneti beneti.
Unaona life la kituristi hilo?
Chimakeke huyo.
Life la kituristi. Unaamka kama hivi, unasikiliza sikiliza videge huko Gademit. Una haraka na maisha, unapiga kofi na jamba kwa nyuzi joto kwa Fahrenheit, kwa degrees Celsius. Kijambo changu ni cha kituristi na jambo kwa vipimo, tanambia nini kijambo cha cappuccino? Sio vitumbua, maharage, bamia, kisamvu, na miogo, kituristi, take it or leave it. Idi Mubarak.
Bila Alfaisi. Yaani ana controversial videos. Anasema bwana yeye anaishi expensive life. Wachana na ile akina Mwijaku Mwijaku.
Ile ya kuongopea tu.
Ah, ile ya uongo ile.
Ya kuungaunga.
E bwana anaitwa Chimakeke. Take it or leave it.
Or leave it.
Nampigia katika hii si ya kusahau. Bismillah.
Halo.
Oya Chimakeke,
Oh, inakuwaje kiongozi?
inakuwaje bosi wangu?
Bwana baba nipange.
Uko poa?
Ah, alhamdulillah majukumu mwanangu, unajua Jumatatu leo.
O, lazima utafute.
Maisha ya kituristi lazima upambane ndio ishi kituristi mzee.
Ah, si ulio wa mzungu ndugu yangu, wapambana nini tena?
Ah, mzee baba, yani huku Ulaya mwanangu, yani upende kazi utafanya, usipende utafanya. Huku bills mna share.
Ah. Kwa hiyo si kwamba eti ukiolewa ama ukioa mzungu basi eti maisha yako ni nywee, maisha kituristi.
Yaani huku iko hivi, ukiwa Afrika huko utatumwa hela, ukifika huku unazilipa.
God damn it.
E wana kaka, uko live ndani ya Radio 47.
Ah, bwana sawa bwana ndio.
Uko freshi?
Mimi Jumatatu waga sipo fresh mwanangu, Jumatatu waga sizipendi kabisa mwanangu.
Ni kazi.
Eh, hatupendi kazi lakini ndo lazima tufanye ili tupate kuishi kituristi.
Sasa naona umetoa dude mwanangu, tsunami nuclear huku tutaja Bili na Mbaruk bro, umetaja watu wengine wote mpaka ukataja Mwijaku, Doto Magari, Chief Godlove, Obina.
Nyie na la kwenu linakuja mtanichukia.
Wacha.
Maana nyie wambea sana unajua. Eh, nyie mnakanyagia sana. Waga nawaangaliaga tunasema ah, lako linakuja.
Au sio? Tashukuru bwana. Uko UK hivi tunavyoongea bro.
Eh, nipo kwa Mwalimu Queen Elizabeth hapa.
Queen Elizabeth.
Marehemu.
Eh bwana kaka bwana, first of all mimi napenda video zako zinani inspire sana, sometimes pia nazitumia kwenye social zangu, yaani zinafanya watu watoke magetoni.
Comfort zone sio deal. Mimi mwenyewe zona nimetoka kwenye comfort zone kama ninavyokuambia. Nachukia Jumatatu lakini ni lazima ninyanyuke. Sitaki lakini ni lazima.
Owe mwanangu, nyumbani Tanzania pale wapi?
Naam.
Mwanangu, hiyo siri ya kambi.
Hamna, sema bwana.
Huyu Mkenya.
Mimi nikikwambia inabidi nikuue, maana hiyo ni private and confidential.
Wacha. Ama nyumbani Kenya.
Mimi mwanangu utapata tabu sana. Mimi Nigeria mwanangu.
Ah! Kaka mimi ninavyojua Chimakeke Mdigo.
Walai.
Mm.
Waweza pata kutoka Malawi huyu.
Hamna, hamna. Yaani hakuna, yaani hakuna anajua, watu washapata sana tabu mwanangu.
Eh.
Ama nyumbani Maganyakulo bwana.
Mdigo huyu.
Sili ya kambi.
Kwa mpigo.
Sema nimeishi sana Kenya, nimesoma.
Ndio maana nakuona ukunda ukunda sana.
Nimesoma Nimesoma na niliu pale pale liko ni secondary pale wakanifukuza.
Kisa sababu?
Utundu tu korofi, tulikamatwa mapolini kwa tunavuta bangi.
Alafu Likoni Seki hawasikii.
Hawasikii sana wale.
Yeah.
Bwana kaka, hii traki madhumuni yake ni kujibamba tu ama madhumuni kuwatukana kweli hawa jamaa?
Mimi sijawatukana, mimi nimewachana. Mimi nimewapa ile, yani nimewapa makavu, au sio bwana? Maana yake unakuta yani ukiangalia watu niliwataja hapo kama Kasipuli sasa kwa mfano. Mimi najua kwamba alislimu kimaslahi, why lie?
Ala.
Sio bana. Si ni kimaslahi, si inaonekana ipo wazi kwa sababu tulisoma kozi kubwa tunaelewa. Doto Magari na yule bana akabadilika tabia, lakini ukimwangalia swaga zake anashindwa hata kuinfluence vijana, ni kuwachekesha chekesha tu, anawapotosha vijana.
Naam.
Unajua azingatii mazoezi, kitambi kile mwanangu kimevimba rafiki yangu.
Mazoezi muhimu.
Kwa hiyo unasema kaka, unasema ana safura yule kijana.
Yule ana matatizo, yule anakula kila kitu mwanangu. Yaani da anafagilia sana nyamnyamu. Unajua kuna mtu mwingine ukifika kitu kingine unafaa uzingatie.
Utawekewa sumu.
Unakuja kuwa na malazi mengine afu tunaanza kuchangisha tena. Sina mwana Dudu Baya naye pombe nyingi nini, pombe kali. Mara ipo India.
Hawazingatii kodi.
Hawazingatii kodi. Alafu naye Chief Goodlive vipi? Kwani Chief Goodlive na yule mtoto wa kike alimtia mimba nini? Lakini si akatoa kadogo. Kalitoka nasikia alidondoka kikatoka kijimimba cha.
Bwana, kilitoka bwana. Alimdhulumu kweli yani.
Sasa hata kama ingekuwa wewe kaka, unaambiwa umtoe mshua ama bi mkubwa.
Mimi sikubali. Sasa nasema mtoto wa kike lakini sasa kwa kipakata pakata na Chief Goodlive mwanangu anamtikisa tikisia makalio pale. Unajua mimi sielewi soga nyingine hata kama ndo content mwanangu. Da.
Zile Zile zilikuwa AI zile.
tena na mtoto. Hata kama ndo kizungu lakini
haifai.
Ndio nakwambiaje kaka? Zile zilikuwa AI.
AI. Poa kama ni AI poa basi tutaishi nazo hivyo hivyo. Sio ujumbe ushafika fresh.
Bwana, kitengo kinaitwa hisi ya kusahau. Tunapigia mtu atuleze issue ambayo ishaimtokea maishani, moja tu ambayo hajawahi kuisahau. Chimakeke yako gani?
Mimi nishawahi kupigwa tukio na mtoto wa kike. Ndio nikanyanyuka nikaenda kupambana, sasa hivi naishi kituristi.
Tupe tufe mwanangu.
Mwanangu sema muda wangu umeisha, unajua tunaishi kwa kukeep time, alafu nipo kazini nilikuwa nimebreak, ila mwanangu nilipigwa tukio na mtoto wa kike, sina kitu nini. Mtoto mzuri akachukuliwa na watu wenye maisha yao, nikasema sio kweli. Hii haitoi kuja kujirudia. Kwa hivyo nikatoka, nikaenda kupambana mpaka sasa hivi ile fresh heshima ipo.
Ulikuwa una kitu wakati huo?
Sina kitu afu nafagilia sana ngono na kuna maisha baada ya mikojo. Mkishakojoa kuna maisha sasa baada ya mikojo. Unamwangalia unataka kukojoa, usintanie maisha yako ya mikojo tuna maendeleo.
Una kitu wapi wewe ndugu yangu? UK ama huku huku Afrika?
Afrika hiyo ndo nikatoka nikaenda kupambana mwanangu. Niliugua mwanangu miaka miwili mwanangu, kidonda cha break hicho mwanangu.
Yaani 2 years Chimakeke kaumia 2 years.
Mwanangu sasa ukiangalia una kitu. Mwanangu nilikuwa nimependa sasa kitu kibaya zaidi huna kitu. Alafu mtu hakika anaishi kituristi. Alafu bado unaendelea kupigika na maisha.
Mtoto wa Kidigo.
Mimi nasema Kidigo mtoto. Mtoto kachanganya huyo Kichaga kachanganya na Mnandi.
Mama.
Kutoka Kenya. Tenda kwa juu rafiki yangu nini black nini fulani hivi. Chocolate, dark chocolate. Yaani oh, si nikumbusha hela fresh. Juzi nikutana naye nilipokuja zangu Kenya nikampiga kimoja. Cha hasira.
Oya, wape jumbe atoka magetoni tukuache ungie kazi bro.
Bwana, toka magetoni ndo logo, toka kwenye comfort zone kutaka kuishi kidoni. Usipopambana utadharauliwa, utalaumu watu tu, lakini maisha ya mwanangu kama una kitu sio mpambanaji, dharau inakuwa nyingi. Alafu dharau ni kipimo cha mafanikio na kejeli na kusimangwa. Kwa hivyo kama umechoka kudharauliwa, nyanyuka, toka ukapambane, toka kwenye comfort zone mwanangu.
Muhimu sana bwana. Shukrani sana Chimakeke kuongea nasi hapa Radio 47.
No, mwanangu, mimi nime appreciate sana wanangu, respect sana, napenda kazi mnaoifanya. Keep it up.
Asante
Asante sana bro.
For respect.
Anaitwa Chimakeke. Expensive life, expensive. God damn it. Take it or leave it, toka magetoni.
Yani Billy, kuna vitu ambavyo huwa vinani humble sana.
Naam. Naam.
Yani kumbe gospel ya Billy na Mbaruk imefika kwa marehemu Malkia Elizabeth.
UK.
Bwana we.
Bwana Mungu, asante Mungu kwa sauti ya Papele Wiso.
Ala.
Asante Mungu, maombi ni maombi sort. E bwana, ukiipata mahali kuna dude inaitwa Nuclear amelitoa, ametaja watu wote na amewachana.
Ah, njoo tukulipe. Ndiyo. Lakini Patrick one producer mnafiki sana. Ametumia ujumbe ati Mungu bariki na wengine kina Mwambino sasa.
Ati
Hii ya maskani imetosha. We Patrick, ni nini jamani?
Nasemaje? Huyo ni bwana msumi mdogo.
Hii si ya kusahau.